Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, nafikia mgonjwa ima mgonjwa nafika ofisini kwangu. Sikosi kupata pete zangu, sikosi kupata viumbe, wanakupa wanachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tusome ndugu zangu, tunapohusia watu kusoma, tunataka watu wajifunze. Elimu yoyote ni kujifunza. Tujifunze. Elimu ya tiba ni ngumu sana sana sana. Elimu ya tiba ni pana sana. Elimu ya tiba ina siri nyingi sana. Kwa hiyo inshallah tusome elimu sahihi. Naagiza dawa zangu popote, naagiza mafuta yangu popote, naagiza kila chochote ninachokitengeneza, ninachokiandaa, pete zangu na kadhalika popote. Natibia mtu popote, nchi yoyote, naagiza chochote kinafika bila shida kwa utaratibu maalum. Ndugu yangu, ukifa maskini umechagua wewe mwenyewe. Yaani ukifa maskini duniani wewe ndio umechagua. Alafu ni lazima ukubali kupita njia ngumu ili uje upate raha. Lazima ukubali, lazima ukubali kutoa, lazima ukubali kusacrifice chochote ili upate. Kwa hiyo wewe usipokubali kufanya chochote kigumu huwezi kufanikiwa. Hakuna njia nzuri ikawa haina matatizo, matatizo kidogo haiwezi kukosa. Kwa hiyo inshallah tunavyohusiana haya, lengo watu wajifunze na wasiogope. Unajua tunapoishi mapenzi ni kitu kikubwa sana. Mapenzi ndio yanatawala dunia. Mapenzi. Ili uwe na pesa uwe na mapenzi, na ili uwe na mapenzi una pesa. Hivi vitu vimeshikana pamoja. Sasa ukitaka kumkamata vizuri mpenzi wako, mume wako na kadhalika, chukua karatasi ya njano kama hii ya kwangu. Safisha mwili wako uwe safi, ondoa vikwazo, uwe uko vizuri. Usifanye mambo haya ikiwa wewe una vifungo, mikosi, mabalaa, mashetani machafu. Kisha chukua karatasi ya rangi ya njano siku ya Ijumaa usiku. Hizi karatasi ziwe karatasi 7. Utaandika 7 kama za kwangu zilivyo hapa kwenye karatasi na mark pen nyekundu kama ndivyo na hapa kwangu. Kisha hii michoro ya moja moja, maana yake utaandika manuizi yako yawe yanazunguruka hizi 7 7, kwamba mimi nawasha mapenzi, naamsha mapenzi, navuruga, nachemsha mapenzi kwa fulani bini fulani, kadha wa kadha, nataka nipende mimi, asilale, chochote, asiende chooni. Unaandika hapo aniwazi, kila kitu, kila unasema unachotaka, unachokikusudia awe. Ukishamaliza inshallah, chukua mafuta ya kuku. Utakuwa umeshaandaa mafuta ya kuku ya kwenye firigisi. Kuku huwa na firigisi, alafu kwenye ile firigisi huwa kuna mafuta. Sasa utachukua yale mafuta, utatengeneza mafuta yako. Mimi ninayo mengi tu. Utatengeneza sasa hayo mafuta, kisha utaipaka hii talasimu yako baada ya kuiandika na hayo manuizi yako vizuri sana. Wakati unapaka, unapaka kwa manuizi mazuri. Baada ya hapo unadondoshea asali. Iwe asali original, unapaka hapo tena kwa manuizi. Ukishapaka sasa utachukua moto. Unachukua moto, ima unachukua mshumaa, unawasha mshumaa mwekundu au wa njano. Washa mshumaa mwekundu au wa njano, unaweka mbele yako usiku huo saa 7 siku ya Ijumaa. Utaanza kuchoma karatasi moja moja kwa manuizi mpaka uhakikishe yote 7 yamekwisha. Kalale, alafu kesho uamke utanipa majibu. Hii haina kusubiri siku 5, hii kesho. Unatengeneza usiku, alafu kesho unapata majibu insha Allah. Ila ondoa vikwazo vyote, tafuta vitu sahihi, tengeneza kwa utaratibu huo insha Allah. Utaona mapenzi makali yatakavyowaka, utaona raha insha Allah, mahaba atakavyokuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah. Ni Sheikh Igwe, tusome. Kazi hii namfanyia mtu akiwa popote, akitaka nimfanyie insha Allah, alhamdulillah.